Yes, good morning fellas, ni Mr. Analyst Online Media. Yes, kipindi hewani ni Bilinge za kimichezo na hii ni hashtag mjumbe wa Wawi 2026. Yes, kubwa zaidi ambayo naenda kukuangalizia leo ni kuhusiana na mada kubwa ambayo ina trend katika social network kuhusiana na nusu fainali ambayo imewakutanisha Dar es Salaam Young Africans versus Azam FC jana katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Ese ni mchezo ambao ulisisimua na ukateka hisia za wapenda michezo pamoja na wafuatiliaji wote wa mpira wa miguu Tanzania, Afrika pamoja na ulimwenguni kote. Ni mchezo ambao ulikuwa wa piga ni kupige, ambapo baada ya Azam FC kuscore goli la kwanza na Yanga kufanikiwa kulirudisha, wakaongeza tena Azam FC, Yanga wakarudisha, lakini baada ya extra time, hapa nazungumzia zile dakika 30 za nyongeza, Azam FC wakiwa pungufu 10 kwa 11 wakafanikiwa kupata goli la tatu ambalo Dar es Salaam Young Africans hawakufanikiwa kulirudisha mpaka mchezo huo unaingia tamati. Dar es Salaam Young Africans wakawa wanapoteza kwa uwiano wa magoli 3-2 na kuyaaga mashindano ambao wao ndio walikuwa mabingwa watetezi wa CRDB Federation Cup 2025 2026. Yes, sasa ni mchezo ambao kama nilivyotangulia kusema awali kuwa ni mchezo ambao uliteka hisia za wapenda michezo pamoja na mpira wa miguu barani Afrika, Tanzania pamoja na ulimwenguni kote kote. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea na mada kuu ambayo inahusiana na ule unawezekana ukawa ni mwanzo wa mwisho wa Dar es Salaam Young Africans katika take over ya ubora wao ndani ya misimu minne mfululizo ambao hawakuwahi kupoteza ubingwa wa CRDB Federation Cup mpaka mwaka huu ambapo wamekuja kupoteza katika nusu fainali dhidi ya kigogo kabisa maeneo ya Chamazi pale jijini Dar es Salaam, namzungumzia Azam FC. Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ambao tulikuwa tumezoea hata katika first 11 ambayo ilianza jana, unaona kabisa hii timu ni timu ambayo imekuwa hopeless pamoja na dhaifu compared to four previous seasons ambao walikuwa kwenye competition ya mashindano yote. Kama unavyoweza kuangalia kama umeanza na Prince Dube, Okello, uko na Pacome, alafu bench mchezaji pekee ambaye unaweza ukasema akiingia anaweza kuleta tofauti ni Depu peke yake. Unajua kabisa hii ni timu ambayo ime lose katika ubora wa wachezaji compared to kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa misimu minne ambayo imetangulia hapo nyuma. Tukumbuke kuwa katika misimu iliyopita mfano bench, amini first 11 pale mbele kocha alikuwa na machaguo mengi ambayo yote yangeweza kumpatia positive result. Kwa mfano alikuwa na Chama, alikuwa na Dube, alikuwa na Mzize, alikuwa na Pacome, alikuwa na Aziz Ki. Just imagine cost kama hilo hapo. Alafu leo hii unaanza na Pacome, unaanza na Okello, unakuwa na Dube, alafu benchi peke yake amebakiwa Depu. Wakati huo huo kipindi ambacho kimepita Dar es Salaam Africans upande mwingine Duke Abuya alikuwa ni chaguo la pili mbele ya Khalid Aucho ambaye alikuwa ni the tank katika kikosi hicho. Kwa hiyo tukizungumzia ubora na uimara wa kikosi, total Young Africans wameshuka na wameshuka sana, na huu naweza nikasema ni mwanzo wa mwisho wa Dar es Salaam Young Africans compared to previous season. Nini kifanyike katika sajili zijazo? Kwanza washukuru Mungu au wamuombe Mungu katika ligi kuu wasidondoshe hili kombe, kwa sababu wakidondosha hili kombe basi itakuwa ni mwanzo kabisa wa mwisho wao, ambapo Young Africans tunaweza tukapoteza kwenye ramani. Kwa hiyo timu ambayo inajihusisha na masuala ya usajili wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, technical bench, wanatakiwa wawe makini katika kuongeza nguvu ili season ijayo waweze kurejesha pawa yao, ikiwezekana kurudisha imani kwa wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. SN Mr. Analyst Online Media, hizi ni bilingi za kimichezo, hashtag mjumbe wa 2026. Usikae mbali na peji zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa moto moto. Asante sana.